Fuata ni ibada ya kubariki maji. Baada ya kubariki maji, Baba Padri atabariki nyumba ya masista na baadaye atakata utepe na kuingia ndani akibariki hiyo nyumba, na baadaye ataingia kwenye kikanisa ambapo atabariki pia tabernakulo, na baada ya kubariki nyumba zote atarudi hapa na kuandamana na Yesu wa Ekaristi na kuingia na Yesu katika nyumba hiyo na katika kikanisa hicho. Karibuni sana katika ibada hiyo.
Wapendwa, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu ili apende kubariki maji haya tutakapoyatumia sisi kwa kumbusho wa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemichemi ya uhai na chanzo cha utakaso, kama roho hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba e Bwana, uyabariki na kuyatakatifuza maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo. Bwana, tuimarishwe. Ukubali chemichemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tukujongee na tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakuomba ye Mwenyezi Mungu uibariki chumvi hii ambayo ni wewe mwenyewe uliumba. Hapo zamani ukamwambia Nabii Elisha aweke chumvi kwenye maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapoza. Tunakuomba ye Bwana, popote yatakapotumiwa maji haya yaliyochanganywa na chumvi hii, yafukuze mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wake Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tugeukie katika nyumba hiyo tupokee baraka hiyo nyumba ya masista.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu aliye mwanzo na chemichemi ya utakatifu wote anapenda kuwaita watu wamfuate Kristo. Yeye awe nanyi. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia palipo wawili au watatu kwa jina lake, yeye mwenyewe yuko kati yao. Tunabariki nyumba hii ambamo wataishi wale ambao upendo wake umewakusanya pamoja, ili wamfuate kwa juhudi zaidi katika upendo, usafi kamili, ufukara na utii. Tunaomba Mungu aliye asili ya mema yote awajalie ili hayo walioahidi kuyashika kwa maisha yao ya uadilifu yakuze utukufu wa Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristu katika mambo yote. Wajaliwe kudumu katika sala za kindugu, wawe kielelezo cha kanisa linalosali kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wasichoke kuimarishana katika wito wao, ili Kristu Yesu atukuzwe daima katika yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, Atukuzwe Baba. Tuombe. Ee Mungu usiyeacha kutuwezesha daima kutaka na kutimiza yaliyo mema, tunakutukuza kwa kuwa tulipo bado hapa duniani umetupa hamu ya makao yako mbinguni. Tunakuomba utujalie ili hawa watumishi wako masista ambao wanaingia katika nyumba hii wawe makini kukusikiliza kwa imani. Wape moyo wa kukuwekea sala, wakutafute katika kazi zao zote, wakupate katika mambo yote. Kwa maisha yao watoe ushuhuda wa Injili, ili habari njema ya Kristu ipate kuenea kila mahali mpaka watakapojaliwa kufikia furaha ya kuona utukufu wake, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana wetu Yesu Kristo ameahidi kwamba atakaa na wafuasi wake mpaka mwisho wa nyakati. Tumuombe sasa kwa unyenyekevu, kwa moyo thabiti.
Tutaitikia, kaa nasi e Bwana. E Bwana, umependa kuchukua mwili wa Bikira Maria kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili upate kukaa kwetu. Tunakukaribisha kwa moyo wa furaha, ukae nasi nyumbani kwetu e Bwana.
Kaa nasi e Bwana.
Ulipenda kuishi katika mji wa Nazareti pamoja na Maria na Yosefu. Upende kuchagua nyumba hii iwe makao yako e Bwana.
Kaa nasi e Bwana.
Uliahidi utakuwa kati ya wale waliokusanyika kwa ajili ya jina lako. Ututazame sisi ambao pendo lako limetuweka pamoja e Bwana.
Kaa nasi e Bwana.
Ulipokuwa duniani hukuwa na mahali pa kuwekea kichwa. Tunaomba upende kuipokea nyumba hii we nyumbani mwako e Bwana.
Twakuomba.
Uliwaahidia wale waliokupokea kwa wema kama mgeni wao kwamba ungewapokea kwenye makao yako ya mbinguni. Utufunze kutambua wewe katika ndugu zetu na kuwatumikia kwa moyo wa furaha kwa ajili yako e Bwana.
E Bwana Yesu Kristu, umewaahidia makao yaliyotayarishwa mbinguni wale wanaofuata mashauri matakatifu ya Injili. Tunakuomba ubariki nyumba hii iliyoandaliwa kwa ajili ya familia yako ya kitawa. Uilinde na kuizunguka kwa ukuta wa ulinzi wako imara, ili wote watakaoishi humu washikamane kwa kifungo cha upendo wa kindugu, wakutumikie wewe na ndugu zao kwa moyo wa ukarimu, waitangaze Injili kwa moyo wa maisha yao, wasitawi katika ibada na utakatifu, naye ishi na kutawala milele na milele.
Basi tumpe Mungu sifa na shukrani na kukatwa utepe huo, na mapadri atafungua rasmi nyumba hiyo kwa ajili ya masista wetu. Makofi na vigelegele. Jamani, tuendelee na tumpe Mungu sifa na shukrani hiyo. Anakabidhiwa sista mkuu nyumba hiyo ya masista, wanakabidhiwa rasmi. Naomba wimbo.
Mungu aliyetujalia tukae katika nyumba hii awakinge na maovu yote ya nje na ndani. Semeni amina. Kristu Bwana akae mioyoni mwenu kwa imani na awajalie kurithi ufalme katika nyumba ya Baba yake. Roho Mtakatifu akae ndani yenu na kudumu nanyi, ili haya mnayoyapokea sasa kwa furaha myakamilishe vema kwa msaada wake.
Basi mapadi wanaingia ndani katika kikanisa kwa ajili ya baraka ya tabernaklo kabla ya kumpeleka Yesu wa Ekaristi. Hapa kulia.
Sinaomba tufuate sala ya kubariki tabernakulo mpya.
Ndugu zangu, tabernakulo kwa ajili ya kuweka Ekaristi Takatifu inatukumbusha uwepo wa Yesu Kristu unaotokea katika sadaka ya misa. Lakini inatukumbusha pia ndugu, tunapaswa kuwapenda kwa moyo bila unafiki, kwa sababu kanisa lilianza kuweka Ekaristi kwa ajili ya wagonjwa na waliokuwa kufani. Hii imekuwa mpaka ikatokea ibada ya kuabudu Ekaristi makanisani mwetu, ambapo ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Tabernakulo inaweza kubarikiwa katika misa au inafaa iwe misa ya kuchagua ya Ekaristi Takatifu, na leo hii tumaadhimisha ya Mama Bikira Maria. Tuombe. Ee Bwana Baba wa utukufu wote, kutoka kwako mkate wa kweli kutoka mbinguni umeshuka kwetu. Tunakuomba utubariki sisi na uibariki hii tabernakulo iliyoletwa hapa kwa ajili ya nyumba hii, kwa ajili ya kuweka sakramenti ya mwili na damu ya Kristo. Tunapomwabudu mwanao aliye kweli katika Ekaristi, utuongoze tuje karibu zaidi na fumbo la ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Basi tuimbe wimbo wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hiyo ya tabernakulo na kikanisa. Basi padri anafukizia ubani katika tabernakulo mpya.
Asante twakushukuru. Asante twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante.
Basi asante kwaya, tunarudi altarini kwa ajili ya tuimbe wimbo wa Ekaristi.
Jalia mkate wa mbinguni.
Wenye lugha ya kufurahisha wote.
Tuombe. E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, na ishi na kutawala milele na milele.
Basi tupokee baraka ya Ekaristi. Kwa wale wanaoweza kupiga magoti, tupige magoti, wengine tusimame kwa heshima ya kupokea baraka. Basi baada ya kupokea baraka hiyo,
Atukuzwe Mungu wetu
kote daima, Mungu wetu kote daima, tukuzeni Mungu, enyi viumbe vya dunia na mbingu, litukuzeni jina lake. Atukuzwe Mungu wetu pote daima. Tukuzeni Yesu, Mungu mkombozi wetu, mwenye huruma. Ashangiliwe hapa petu, petu atukuzwe Mungu wetu pote daima. Tukuzeni damu ya Yesu bora sana kwa binadamu. Tumpe shukrani kwa mema Atukuzwe Mishumaa. Waambia uja. Menti. Cheteso, weka ubani. Enyi mataifa yo. Nyinyi mnaenda mbele hapa, pita hapa, pita hapa. Tungepita hapa, kuna njia hii mali. Mali. Vitishwa yetu hapa. Baba tupite. Wake wadumu milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Warudie, rudia hiyo wimbo siku zote. Sakramenti takatifu, taifa yote sifuni Bwana. Enyi mataifa yote sifuni Bwana. Basi tukae kimya tukimwabudu Yesu wa Ekaristi.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ambaye mwanaye wa pekee alikuwa hekalu hai na la kweli hapa duniani, atubariki na kutufanya watakatifu kwa nguvu ya kifo na ufufuko wa Kristo, tunamheshimu na kumwabudu. Tuseme amina. Kristo aliyepaa mbinguni mbele ya macho ya wafuasi wake ili atuandalie makao mbinguni, naye hapa asiyeonekana katika sakramenti ya altare, anayetuletea neema kutoka sadaka yake ya pekee, awasaidie na kuimarisha daima. Na nyote mliofika hapa kutafakari kwa sala fumbo la ukombozi wenu, tunaomba Bwana wetu aliye katika Ekaristi awe kwenu chemichemi isiyokauka ya maji ya uzima yanayotiririka kwa uzima wa milele. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Basi ibada yetu imeisha kwa muda huu, na tuimbe wimbo wa Mama Bikira Maria.
Kwa kuomba maombezi yake na ulinzi wake.